Ya wanyonge.
Sitaki kujikwaruza moyo, nina mmoja tu.
Salim, shukran sana bwana wewe. Baadaye baadaye nitawasiliana na wewe uniambie huko mitaani kunasemaje.
Okay, asante sana.
Shukran sana. Ni mwenzetu Salim Kikeke tukisema naye kutoka katika mitaa ya mjini kule Misri ambapo yeye kwa sasa yupo pale tu kutegea michuano ya baadaye leo jioni ambapo Uganda wanarudi dimbani dhidi ya Zimbabwe. Yote hayo utakuwa unapata matokeo kupitia hii idhaa yako ya Kiswahili ya BBC. Mimi naitwa Roncliffe Odit, mwenzangu ni Caro Robi. BBC.
Hii ni Global News Beat, mimi ni Phyllis Mwatee. Shirika la udhibiti wa matibabu nchini Canada limempokonya rasmi leseni daktari mmoja wa rutuba ya uzazi aliyestaafu ambaye alitumia mbegu zake za kiume kuwapatia ujauzito wanawake wasioweza kushika mimba. Chuo kikuu cha madaktari wa muungano na upasuaji kilitaja vitendo vya Daktari Norman Barwin kuwa vya aibu kubwa sana.
BBC.
Polisi katika jimbo la Georgia nchini Marekani wanajaribu kumtambua mtoto mchanga wa kike ambaye amepatikana na majirani akilia baada ya kutupwa katika mfuko wa plastiki. Mtoto huyo ambaye amepewa jina la Baby India kwa sasa ako chini ya ulinzi wa wahudumu wa familia.
BBC.
Wanandoa wanaoishi Edinburgh, Uingereza ni miongoni mwa watu wa kwanza duniani kutumia dawa maalum kwa wanaume ili kupanga uzazi. Wanategemea dawa hiyo ambayo mwanamume anajipaka kama njia pekee ya upangaji uzazi kwa miezi 12. Je, msikilizaji wa kiume waweza tumia mfumo huu wa kupanga uzazi? Sema nasi kwenye ukurasa wa Facebook BBC News Swahili.
BBC.
Watu wa kujitolea walikuwa na wakati mgumu sana kwa siku 3 kumnusuru paka aliyekwama ndani ya handaki iliyotumiwa wakati wa vita vya pili vya dunia. Paka huyo maarufu kama Ginger Feline Droptop alikuwa hajulikani alipo hadi sauti yake iliposikika ndani ya jengo moja. Basi naelewa kuna maeneo mengine paka hahusishwi na mambo mazuri, lakini haya ndio hivyo yalivyo.
BBC.
Basi na mwezi uliopita bendi ya muziki ya Sauti Sol kupitia kibao chao cha Extravaganza waliwazindua wanamuziki walio kwenye kandarasi ya kurekodi chini ya nembo yao ya Sol Generation. Mashabiki sasa basi wanaweza kusikiza kazi ya mmoja wao, naye ni Navril the Storyteller, kwani amezindua kibao kipya kwa jina Pombe Sigara.
Kwa shingo, pombe sigara, naweza wacha bila kung'ang'ana, lakini
Hii ni Global News Beat.
BBC. Shukran sana Phyllis Mwatee kwa kipande hicho cha GNB ama Global Newsbeat. Leo ni siku ya kimataifa ya kukabiliana na dawa za kulevya duniani. Katika ripoti ya kila mwaka, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na dawa za kulevya na